Na mabalozi wa amani katika kaunti ya Turkana wamekutana katika mkutano wa awamu ya tano wa kutathmini juhudi ambazo zimewekwa kudumisha amani katika kaunti ya Turkana na kaunti jirani. Mkutano huu umelenga kutafuta mbinu zaidi za kuboresha mikakati ya kuhimiza amani eneo hilo. Mwanahabari wetu wa Turkana Mike Ekutan na taarifa hii kwa kina.
Mkutano huu ulifanyika ili kujadili mikakati mbalimbali za kuleta amani miongoni mwa jamii za Turkana na jamii jirani. Shirika la USAID na WIRI linaloshughulikia pia masuala ya amani limekuwa katika mstari wa mbele kuhamasisha kuhusu masuala ya amani na lishe. Ugonjwa wa utapiamlo ukiripotiwa kuathiri watoto wengi eneo hili. Josephat Toto ni mratibu katika shirika hilo kwenye kaunti ya Turkana.
I think this is a good forum and an opportunity for partners to look at the relationship between conflict and persistent acute malnutrition, particularly in Turkana. So, and what we are saying is that this is a multi-sectoral approach where we would like to bring all the partners together to layer our activities and to be able to strengthen our synergy towards achieving persistent acute malnutrition so that the GAM rates can drop down.
Katibu katika kaunti ya Turkana Peter Eripete anaeleza malengo ya mkutano wenyewe huku akisema kuwa idara ya amani katika kaunti hii ya Turkana limefanya kila liwezalo kukumbatia masuala ya kuleta amani.
Secondly, the county government of Turkana has prioritized peace building as an entity because we realized that prior to devolution, Turkana County was been developed with a lot of problems of insecurity in all corners. And one of the things that we undertook as a county government is to prioritize peace building with all our partners within Kenya and the three international borders in which we border of Uganda, South Sudan, and Ethiopia.
Waliohudhuria mkutano wenyewe wamesema kuwa umekuwa wenye manufaa na wanapendekeza mikutano ya aina hii kuendelea kufanya kuleta amani ya kudumu. Nikiripotia runinga ya KTN News nikiwa Turkana, mimi ni Mike Ekutan.
Na kutoka Turkana tuelekee Trans Nzoia.